We close the news bulletin, let's move on to affordable housing payment, where Juakali partisans who fabricated windows and doors for the first phase of the affordable housing project in Ol Kalou, Nyandarua County have received 10 million Kenya shillings for the work. The artisans operating under Juakali Artisans Association received the money during a ceremony presided over by the County Executive for Trade, Industrialization, Cooperatives and Tourism, John Mweru. Take a look.
In Nyandarua, we have been able to affirm our mandate, which is to guide our MSCs on the better, better agenda. One of the agenda that we have come to affirm today is Pesa Mfukoni, which our president had given as a manifesto. And what we've done with the affordable housing is that we've put together 8 different Juakali associations cut across the entire county of Nyandarua. All these associations carry over 35 membership.
Through MSEA na county government na national government, tulisema zile kazi zenye hazihitaji ujuzi mwingi zinapewa wakaaji wa Nyandarua ili pia tusaidie boma zetu kwa kiuchumi.
Leo jambo muhimu sana ni ujumbe kwa hawa Artisan Association kwamba ni watu muhimu sana, na tunawahimiza kama serikali kwa niaba ya national government watie bidii, kwa sababu tayari wameweza kusaidia kwa affordable housing, hiyo mambo ya fabrication ya mlango na madirisha.
Shukuru sana kwa serikali yetu kwa vile imekuwa ikifanya jitihada kutusupport na kila kitu na kutusaidia na kutuonyesha njia kupitia MSEA na hao viongozi wengine wote.
Well, that story wraps it up for us here on KTN News.